Kristo wapenzi, tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Nawakaribisha kwenye tafakari ya siku hii ya leo, na masomo yetu tumeweza kuyasikia kama tulivyoweza kusomewa. Sala ni nini? Na ni kwa nini tusali? Tunaona Yesu akiwa mfano na kielelezo cha wafuasi waliofuatana naye walipomuona mara kwa mara akienda mahala faragani kuomba. Na katika tukio la leo, huyu mfuasi alimuona Yesu mahala fulani akisali, na ndipo amwambia, Bwana, utufundishe kusali kama Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Haimaanishi ya kwamba hawakuwa wakisali, lakini pengine sala zao kama walivyozielekeza hazikufua dafu, na ndipo walitaka kufunzwa na Yesu vile ambavyo wanapaswa kusali. Na Yesu anapoombwa aweze kuwafunza wafuasi wake na wanafunzi wake jinsi ya kusali, anawapa sala ya Baba Yetu. Ni sala ambayo ina sala zingine tano kama ilivyowasilishwa kwetu na mwinjilisti Luka. Sala ndogo tano. Lakini Injili ya Mathayo inatupa sala saba ndogo zinazopatikana katika hiyo sala ya Baba Yetu. Lakini kwa leo tuzingatie tuliyopewa. Anawakumbusha jukumu lao na vile ambavyo wanapaswa kukumbuka sala zao wazielekeza kwa Baba wa kila mmoja wetu. Ndipo aliweza kuwaambia, mnaposali semeni, Baba, jina lako litukuzwe. Hivyo tunapoelekeza dua zetu, tukumbuke ni nani huyo tunayewasiliana naye, ni nani tunayezungumza naye. Kwa hivyo jina lake lilivyo tukufu linapaswa kutukuzwa kila wakati, kwa sababu sala sio kutuhusu sisi. Sala ni kuhusu uhusiano ambao tunapaswa kuweka katikati yetu na Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi tumekosea katika sala zetu kwa sababu tunataka zile sala tunazotoa zituangazie sisi kuliko kumwangazia yule tunayeelekeza dua zetu kwake. Kijana mmoja alimwendea mzee aliyekuwa na hekima na akamuuliza, ni muda upi bora ambao mtu anapaswa kusali?
Na mzee akamwambia yule kijana ya kwamba ni kabla hujafa. Kijana akamuuliza, kabla sijafa nitajuaje wakati ambapo ninakaribia kufa? Na yule mzee akamwambia, kwa sababu huwezi ukajua wakati ambapo unakaribia kufa, basi kwa ufupi na kueleza, unapaswa kusali kila wakati. And that is also the emphasis we get in our Gospels and even in the letters of St. Paul. Kati ambapo Mtakatifu Paulo alisema tuweze kuomba kila wakati bila kuchoka. Hivyo hata Yesu anapowafundisha wanafunzi wake vile ambavyo wanapaswa kusali, anawapa vipengee muhimu jinsi ambavyo tunapaswa kuratibisha sala zetu. Ni nani anayekuja mwanzo kila wakati tunapotoa dua zetu kwake Mungu Mwenyezi? Ni Mungu. Na ndugu zangu, hii ni sala ambayo imehusisha Utatu Mtakatifu. Unapoitazama na kujaribu kuchanganua kile ambacho kimezungumziwa katika sala ambayo Yesu aliweza kuitoa. Mwanzo Baba, twalitukuza jina lake, na pia tunasema kwamba ufalme wako uje, sio ufalme wetu, bali kile ambacho tunapaswa kuangazia ni ufalme wa Mungu ambao umefika kwetu. Ni mchango wa namna gani ambao tunachangia kuona ya kwamba ufalme unaendelezwa kuambatana na wasia wake Mungu Mwenyezi. Na ndio Mathayo anapotupa hii sala hakusema tu ufalme wako uje, bali alitukumbusha jambo muhimu aliposema kwamba utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Sio sisi kile ambacho tunataka. Na ndio wakute ya kwamba sala zetu hazifui dafu wala hazizalishi chochote, maana sisi tunataka kumwelekeza Mwenyezi Mungu. And you know very well that we cannot change God. Rather, prayers are supposed to change us so that we may be able to run this life in accordance to the mind of God, not according to our own minds. Hivyo, ndugu zangu, tunaposema kwamba ufalme wako uje, changamoto tuliyo nayo ni kujiuliza, katika ufalme huo ambao umekuja kwetu, nini hicho ambacho kitatudumisha katika ufalme wa Mungu? Ni kuona ya kwamba siku zote tunafanya ama tunatenda, tunaenenda na tunasema kuambatana na mapenzi yake Mungu Mwenyezi, kwa sababu lazima tuweze kujipiga msasa na kujiuliza, hicho ninachokitenda, mienendo ninayoenenda na jinsi ambavyo ninasema nina uhusiano na Mwenyezi Mungu, ni uhusiano wa kudumu ama ni uhusiano ambao tunaona kati ya wanadamu. Baadhi yetu pengine tu marafiki kwa sababu ya kile ambacho ninakipata kutoka kwako ama unakipata kutoka kwangu. Mungu ni muumba wa vyote, na akiwa muumba wa vyote, bado tunasema Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Ndugu zangu, fikiria chochote ulicho nacho ambacho ni chako, kama sio Mwenyezi Mungu amekujalia.